Mwisho wako.
What is surrounding you is not your portion forever.
Kinachokuzunguka wewe sio mwisho wako, sio milele yako.
What people see is not the end of your destiny.
Watu wanachokiona sio mwisho wako ya hatima yako.
Jesus is willing to touch life, to change life, to raise people, touch people.
Yesu anataka kubadilisha maisha yako, kubadilisha maisha, kuinua maisha yako.
Say amen.
Sema amen.
Tell your neighbor, this week, beginning from today, Jesus is willing.
Mwambie jirani, wiki hii kuanzia leo Yesu anataka.
Sometimes when we come to him, we don't know how to enter into his will.
Wakati mwingine tunapokuja kwenye uponyaji hatujui namna ya kuingia kwenye mapenzi ya Mungu, katika miujiza, kwenye baraka
But miracles, blessings, and all our breakthrough we need,
na upenyo tunaohitaji.
when we ask his will, it is always easy for us to receive because we have gone through his will.
Tukiomba mapenzi yake siku zote ni rahisi kwa sisi kupokea, kwa sababu tumepitia mapenzi yake.
There are many people who has not even understood
Kuna watu wengi ambao bado hata hawajaelewa
that what they are going through has an end.
kwamba wanachopitia kina mwisho wake.
This week we need to go deeper
Wiki hii lazima twende ndani zaidi,
so that we may call God and he answer toward us.
kwamba tukamwite Mungu na akatujibu, na akitujibu
And when he answers, no matter how he met us, but as long as we come with the heart of worship,
haijalishi namna alivyotukuta, lakini ili mradi tumekuja na moyo wa kuabudu,
we come with the elevating him.
tunakuja na kumuinua yeye,
Even if things have been not changed yet,
hata kama mambo hayajabadilika bado,
let us come recognizing him.
acha tukamtambue yeye,
And we know he's able.
na tunajua anaweza,
And we know he can do it again.
na tunajua anaweza kufanya,
And we know he has all the power.
na tunajua anazo nguvu,
And we know he can do it to us.
na tunajua anaweza kufanya kwetu.
And when we come with that spirit, when we are ready, God is about to do something.
Na tukija na hiyo roho, tukiwa tayari, Mungu ataenda kufanya kitu.
Your neighbor will be surprised
Jirani, hata kama unao washtaki wenye nguvu,
that the judge has been touched.
lakini hakimu amepata huruma na akawa na huo moyo wa msamaha, ni moja kwa moja unashinda hiyo kesi.
And he has that compassion. Automatically you win that case. Say amen.
Sema amen.
There are some things
Kuna vitu
you may think they are part of us.
unafikiri ni sehemu yetu,
But when we are in the will of God
lakini tukiwa kwenye mapenzi ya Mungu na huruma ya Mungu ikiwepo na akitugusa
and the compassion comes and he touches us and he said, I'm willing.
na akisema ninataka,
Even those who did not know that you don't belong to that position,
hata kama wale watu walikuwa wanajua kabisa hawajui kama hutaki kuwepo katika hali hiyo, watajua.
they will know.
Akikugusa ukoma unaondoka, na ukoma ukiondoka, mtu huyo akaachwa pasipo ukoma.
The leprosy left. And when it left, this man was left without leprosy. This week, I don't know whom I'm talking to, but anything which you think it is together with you
Wiki hii sijui ninaongea na nani, lakini chochote kinachofikiri kitakaa na wewe kitatakiwa kitengwe na wewe, na kikitengwa na wewe
is about to be separated. And when it's separated, they are about to see a new person.
utaenda kumuona mtu mpya.
They are about to see another
Tunaenda kumuona mtu mpya, mwanaume mwingine
man raising in the glory of God, lifting the name of Jesus without anything which they think is bad.
akiinuka kwa utukufu wa Mungu, akiliinua jina la Yesu pasipo chochote wanachokifikiri ni kibaya.
Say amen.
Sema amen.
The Bible says, he said, be cleansed.
Biblia inasema, akasema takasika,
And the leprosy left.
na ukoma ukaondoka.
When it left, this man was cleansed, which means he was free.
Ulipoondoka, mtu huyu alitakasika. Inamaanisha akawa huru, alikuwa anaweza
He was able to go to the whole people, not to go back to the leper place.
akaenda kwa watu walio wazima, sio tena kurudi kwa wakoma wale wa zamani.
When leprosy leave,
Ukoma ukiondoka,
your position is changed.
nafasi yako inabadilika.
And where you have never been before, you will be able to stand.
Na pale ambapo Hujawahi kuwepo, utaweza kusimama.
I prophesy this morning, your time is now.
Ninakutabiria asubuhi ya leo, majira yako ni sasa.
God is raising your standard.
Mungu anakuinua sasa.
God is raising your family.
Mungu anainua familia yako.
God is raising your finances.
Mungu anainua uchumi wako.
You will not be the same because He's willing.
Hautabaki kama ulivyokuwa, kwa sababu anataka.
Say amen.
Sema ndio.
The Bible says, as we are winding up, the leprosy left.
Biblia inasema tunakwenda kumalizia, yule ukoma ukaondoka,
And Jesus told this man,
na Yesu akamwambia mtu huyo, usimwambie mtu.
tell anybody. There are some things, even if we don't tell, it's no. There are some things, even if we don't tell, it's already no.
Yaani kuna vitu ambavyo hata usipoambia watu waseme vinakuwa tayari vimeshajulikana.
Like we are born,
Kwa sababu kama kule nilipozaliwa mimi tulikuwa maskini sana.
we were too poor. Too poor, even the poor can say, these are poor.
Maskini. Yaani tulikuwa maskini mpaka maskini walikuwa wanatuita maskini.
If your father can't afford to get salt,
Kama baba yako alikuwa hawezi kununua chumvi, basi wewe ni maskini.
then you are poor. We grew up, they could send us to our neighbor's place
Tumekuwa, walikuwa wanatutuma kwenda kwa majirani kuomba,
to ask salt.
kwenda kuomba chumvi.
That's how we grew up.
Kule ndio tulipokulia sisi.
But when Jesus came, he first touched on me in the entire family.
Lakini Yesu alipokuja akanigusa kwanza katika familia yote, akaniambia nenda, na nikasema ninaenda
And they said, go. And I said, I'm going to worship God with the leprosy of our family, with that stinging poverty.
kumwabudu Mungu na ukoma wa familia yetu na umaskini wa familia yetu.
And I stayed in the church.
Nikakaa kanisani,
When they could raise the hands, I could raise.
walikuwa wakiinua mikono siwezi,
When they could say pray, I could pray.
walikuwa wakisema tuombe, nilikuwa siwezi kuomba.
And I was just there, waiting for the will of God.
Nilikuwepo tu hapo nikisubiri mapenzi ya Mungu.
And when he said, be cleansed, poverty left.
Aliposema takasika, umaskini ukaniacha.
And when it left, my family, from my dad to the last born, they are now in church, celebrating because they found out that the leprosy has left.
Uliponiacha, familia yangu kuanzia baba yangu mpaka mtoto wa mwisho, sasa wako kanisani leo wanamshangilia Yesu kwa sababu wameona ukoma umeniacha.
There are some people here, you are going to be a testimony to open the door for others to know that God is willing to do something.
Kuna watu mko hapa, unaenda kuwa ushuhuda, kufungua milango kwa watu wengine wajue kama Mungu anaweza kufanya jambo.
Say amen.
Sema amen.
Not build that house.
Nikasema sitajenga nyumba ya namna hiyo.
I said another thing.
Nikasema kitu kingine,
I will not buy a bicycle.
sitanunua baskeli.
If he's willing,
Kama anataka ukoma huu lazima uondoke.
this leprosy must go. I did not build a grass house.
Sikujenga nyumba ya nyasi,
I did not buy a bicycle.
sikuwahi kununua baskeli.
When the leprosy left, I've built even my palace, big houses,
Ukoma ulipoondoka, nimejenga nyumba kubwa maeneo mengi.
where the entire community could say, these are the poor.
Hata jamii yote ikiangalia nasema hawa ndio walikuwa maskini.
Today, they are saying, these are the richest people in our community.
Leo wanasema hawa ndio watu watajiri katika kijiji chetu. Sio sehemu yako.
Let it go.
Acha uondoke, acha ukuache katika jina la Yesu.
Let it loose. In the name of Jesus. Save leprosy
Sema ukoma katika damu yangu, toka
in my blood. Go. In Jesus' name.
katika jina la Yesu.
You are not here to be a failure.
Hauko hapa ili ushindwe, hauko hapa kubaki kwenye kiwango kile kile.
You are not here to stay the same. You are not here people to see you in another negative side.
Hauko hapa ili watu wakuone kwa kuona kwenye maeneo yako mabaya.
You are here people to see you and they stand aside and here.
Uko hapa ili watu wakuone. Kila mtu aliyekaa hapa,
There are people following you.
kuna watu wanakufuata.
That's what you Was happening to this man.
Ndicho kilichotokea kwa huyu mtu.
He was the leprosy.
Shuhuda alikuwa mwenye ukoma huyu.
What's going on?
Nini kimetokea?
What's going on?
Nini kimetokea?
What's going on?
Nini kimetokea?
They are people.
Kuna watu
You don't need even to testify.
huhitaji kuwashuhudia.
You just need to appear.
Unatakiwa tu kutokea mbele yao.
Those are the miracles which God is. Hey. Is it true?
Hivi ni kweli?
And you are just walking.
Wewe unapita tu.
Everyone, come and see.
Kila mmoja njoo uone.
Is he the one?
Si ndio yule?
You are just moving.
Wewe unapita tu.
Jesus said, don't tell them.
Yesu akasema usiwaambie.
You are about to pass where you have been passing.
Utakuwa unapita. Lakini unapopita kule,
And everyone will be saying, what's going on?
na kila mmoja atasema nini kinaendelea?
What's going on?
Nini kinaendelea?
What's going on?
Nini kinaendelea?
Why?
Kwa nini?
The leprosy has left.
Ukoma umekuacha.
The leprosy has left.
Ukoma umeondoka. Rudi kwa kuhani
To the priest and do what Moses wrote in the book of the law,
na ukafanye kile ambacho Musa ameandika, ambacho
whereby go back to the altar, your transformation.
na uende ukajiimarishe katika kubadilika kwako.
Give a sacrifice which keeps your miracle to stay strong, to stay forever.
Toa sadaka itakaofanya muujiza wako ubaki imara, ubaki milele.
Give that sacrifice. And when we establish it here, even if different power from other altars
Tukikiimarisha hapa, hata kama kuna nguvu za madhabahu zingine zinaanza kukushambulia, pale tunapoimarisha madhabahu yetu inatushikilia na inatupigania kuhakikisha kwamba tunaendelea mbele.
begin to fight it, where we are established, our altar hold us and fight up for us to make sure that we move on. Say amen.
Sema amen.
There are some people here, before the end of this year, you are coming back to establish with your sacrifice of what God has done.
Kuna watu wako hapa, kabla mwisho wa mwaka huu utarudi hapa kuimarisha na sadaka yako.